Akaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye, na kwamba awatume kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. In English, and he ordained 12 that they should be with him, and that he might send them forth to preach. Friends, as we were saying, this year, we want to be with the basics. We want to deal with the basics. Basics is how to be a true disciple. Amen. How to be a true disciple. Just a matter of disciple, but how to be a true disciple. And last week, I told you to be a true disciple. First, it is a call. And again, we are going to repeat the same thing. Being a true disciple is receiving the call. And not just a mere call that way, but a call to be with Jesus. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
That's what will create the differences in our faith. That's what will create differences in our Christianity. It's understanding that we have been called by Jesus to be with him. So today, the message that I'm going to share is entitled, Being a True Disciple is Being with Jesus. Hallelujah.
Amen.
Umeshika hivyo? Being a true disciple is being with Jesus. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
So, tunapata mahali hapa ni kwamba Yesu anawaita. In English version says that he ordained the 12 that they may be with him. And he ordained 12 that they should be with him and that he might send them forth to preach. Before they were sent forth to preach, they had a moment of being with Jesus. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
First, it's a call to be with who? With Jesus. Before having that call of going even out to preach. Being with Jesus creates difference in our Christianity. Being with Jesus creates difference in our time of following him. It creates difference. So you are seeing Mark was being enlightened in writing what he wrote here, that he ordained the 12, that they may be with him, that he may send them later forth to preach. What is being with him? Being with him means they had a time of allowing him to teach them. Hallelujah. The 12 spent time with Jesus. And being with Jesus, walimuelewa vizuri ya kwamba ni yapi ambayo Yesu alikuwa anataka wao wakaweze kuyapokea. Being with Jesus, they understood the character of Jesus. Yesu anatamani nini? Being with Jesus iliwapa pia nafasi hata yaliyo magumu waliweza kumuuliza Yesu, ile maneno uliongea kwa umati maana yake ni nini? Kwa sababu Yesu alipokuwa na umati Alikuwa anatumia mafumbo, lakini anapokuwa pamoja na wanafunzi wake, wanafunzi wakawa wanamuuliza nini maana ya hiyo mafumbo, naye anawaeleza. Being with Jesus ilibidi na hata wamuuliza kwamba Jesus, teach us how to pray. Hallelujah. Na Yesu akawafundisha namna ya kuomba. Napata ya kwamba msalipo semeni, Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo mikate yetu, ama utusamehe makosa yetu kama tusamehavyo waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa maana ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. So hawakujua namna ya kuomba, lakini being with Jesus iliwafanya wao hata wakaweza kujua kuomba, kwa sababu aliambia Yesu, tufundishe namna ya kuomba. Being with Jesus iliwapa wao na opportunity. Opportunity gani? Opportunity ya kujua na hata huduma walioitiwa, ambayo ilikuwa ni huduma gani? Walipatiwa kwanza practical ministry, weneni wawili wawili kaweze kuhubiri Injili, na kutokana na hiyo likaleta utofauti, likaleta utofauti katika maisha yao, katika kuelewa kwamba ni kipi ambacho Yesu alikuwa amewaitia. Kwa hivyo kuwa na Yesu ulileta utofauti mkubwa, maana walijifunza miguuni mwake. Aliwafundisha pia namna ya utumishi, kazi ambayo yeye alikuwa amewaitia. Nakumbuka katika Yohana 13 yeye anawaita na kuwafundisha namna ya kuwa huduma ambayo amewaitia ni huduma ya unyenyekevu. Tawadha wengine miguu, waosha wengine miguu, ambayo ilikuwa ni kazi ya slaves. Lakini akawaambia kwamba hiyo ndio vile ambavyo nimewaita. Sijawaita mwe wakubwa, lakini nimewaita katika njia ya kunyenyekea. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo kuwa pamoja na Yesu linaleta utofauti katika maisha yetu. Kuwa pamoja na Yesu ilileta utofauti katika maisha ya wanafunzi, na utofauti huo ilidhihirika na hata baadaye katika Yohana, katika Matendo ya Mitume mlango wa 4 unapata kwamba wa mitume ambao walikuja baadaye wakawa wanaitwa mitume walikuwa wanafunzi. Wakati waliposhurutishwa ya kwamba ni kwa mamlaka gani na kwa jina la nani ninyi mnatenda haya. I like a one spot to read there. Verse 7, chapter 4, verse 7. Are you there? Acts chapter 4, verse 7. Eh? From New Living Translation inasema hivi ya kwamba they brought in the two disciples and demanded, by what power or in whose name have you done this?
As it says that, and Peter, filled with the Holy Spirit, said unto them, Ye rulers of people and elders of Israel, if we this day be examined of the good deed done to the impotent man, by what means he is made whole, be it known unto you all and all the people of Israel, that by the name of Jesus Christ of Nazareth, whom ye crucified, whom God raised from the dead, even by him doth this man stand here before you all. This is the stone which was set at now of you builders, which is become the head of the corner. Neither is there salvation in any other, for there is none other name under heaven given among men, whereby we must be saved. Now, that's where I want us to put our emphasis, verse 13. Are you there? Are you there? Now, when they saw the boldness of Peter and John, and perceived that they were unlearned and ignorant men, they marveled, and they took knowledge of them that they had been with Jesus. Hallelujah. Basi walipoona ujasiri wa Petero na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. What great differences in the life of those disciples? According to my version says the two disciples that made these guys to marvel, that made these guys to get amazed. The boldness that they had, they surely concluded that these guys have been with Jesus. So that's why Jesus, in the first place, he called these disciples to be with him in order to be like him. Hallelujah.
Amen.
So when we be with Jesus, we will be like Jesus. We will understand the art of Jesus and we will act like Jesus, and the world will surely conclude that we are with Jesus. Jesus was not there during this time. He had already gone to heaven. But because of the boldness of Peter and John, the way they were bold, and not just the boldness of that of men, just because they were full of the Spirit of God. The Bible tells us that these guys, elders of the people, these Sanhedrin, they marveled at their boldness. And for sure they concluded that they have been with Jesus. Hallelujah. So friends, being with Jesus creates difference in us. Being with Jesus makes you to become unique. Being with Jesus makes you to be extraordinary person. You move from being ordinary because of being with Jesus. Being with Jesus, people will not see you. They will see Jesus who is in you. Because now Christ begins now to manifest himself in our lives. So that's why after the disciples have been with Jesus, as they began the assignment that Jesus had called them to accomplish, they did not see the ignorance of these guys. But rather, they saw Jesus who was with them. And for sure they concluded that they have been with Jesus. So friends, that's why I'm telling each one of you that being a true disciple is being with Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu kweli.
Be a true disciple. And being a true disciple is being with who? Jesus. It creates difference in your life. So many a times we have found ourselves people seeing us instead of seeing Jesus who is in us. What's the problem? The problem is not people, it is us, because we have not spent time with Jesus. The disciples spent time with Jesus and they reflected who? Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu atukuzwe. Nataka tusimame juu, tunataka tualike mhubiri akuje ahubiri. Bwana Yesu atukuzwe. Ni vizuri tualike mhubiri. Ah? Si mtu wa Mungu. Watu weka mikono yako pamoja wakati mhubiri anakuja ili akuja atunenee neno la Mungu. Pigia Yesu makofi.
Bwana asifiwe. Happy New Year. Kuna wengine hatujaonana kwa tarehe 1. Kwa hivyo itajenga tu kutoka hapo. Being with Jesus makes us to be a true disciple. Kwa hivyo keti katika uwepo wa Bwana. Jesus is the author and the finisher of our faith. Yesu ndiye mwanzilishi na mmalizaji wa imani yetu. Yeye ndiye aliyeanzisha kazi njema katika maisha yetu. Na kwa hivyo tunapokuwa na yeye, tunapotembea na yeye, tunapomfanya yeye kuwa rafiki, when we make him our friend, a friend who cannot betray, a friend who cannot betray. Kwa hivyo nataka tusome 1 John chapter 3. 1 John chapter 3, beginning verse 1. See how very much our Father has loved us, for he calls us his children, and that is what we are. But the people who belong to this world do not recognize that we are God's children, because we don't know him. Dear friends, we are already God's children, but he has not yet shown us what we will be like when Christ appears. But we do not know what we will be like, for we will see him as he really is. And all who have this eager expectation will keep themselves pure just as he is pure. Praise be to God. This is why I told you I will build on what the servant of God has just been telling us, being with Jesus makes us to be a true disciple. Kwa Kiswahili, pendo asome kwa Kiswahili hiyo mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka na wa 3.
Nasema hivi: tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukutambua yeye. 3. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamwona kama alivyo. 3. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye kujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu.
Amen. Kila yeyote aliyo na tarajio hiyo ya kuwa na yeye anafanya nini? Anajitakasa kwa sababu yeye ni mtakatifu. All who have the eager expectation will keep themselves pure just as he is pure. I'm just sharing on living a life of being an overcomer. Living a life of being an overcomer. Kuishi maisha ya kuwa mshindi. You cannot be an overcomer without being with the one who gives grace to be an overcomer. Huwezi kuwa mshindi bila kutembea, kuenenda na yule anayetupa ushindi. Bwana asifiwe. You cannot be an overcomer without walking with him who gives us the grace to be an overcomer. Ni Kristo anayepeana neema ya kuwa mshindi. Hiyo tumesoma katika mstari huo ya mlango wa kwanza ya Yohana hiyo kwanza, mlango wa 3 wa Yohana hiyo ya kwanza, ya kwamba tazama ni upendo wa namna gani alilotupa Baba ili kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo vile tulivyo, ya kwamba marafiki, tuko tayari wana wa Mungu, na ijulikani vile tutakavyokuwa yeye atakapojidhihirishwa. Lakini jambo ni kwamba tutakuwa kama yeye, maana tutamuona yeye kama vile alivyo. We shall see him as he is. Behold, what manner of love the Father has given unto us. Behold, what manner of love the Father has given unto us, that we should be called the sons of God. That we should be called the sons of God. Behold, what manner of love the Father has given unto us. Behold, what manner of love the Father has given unto us, that we should be called the sons of God. That we should be Tazama ni upendo wa namna gani Baba alilotupa. Tazama ni upendo wa namna gani Baba alilotupa. Ndipo tuitwe wana wa Mungu. Tunaweza imba pamoja? Ndipo tuitwe wana wa Mungu. Tazama, tazama ni upendo wa namna gani Baba alilotupa. Tazama ni upendo wa namna gani Baba alilotupa. Ndipo tuitwe wana wa Mungu. Ndipo tuitwe wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Hiyo Yohana wa kwanza hiyo 3 mstari wa kwanza inasema hivyo, tazama ni upendo wa namna gani ambapo Baba alitupa ili tuitwe wana wa Mungu. What manner of love! Ni upendo wa namna gani mpendwa Baba alitupa, ya kwamba Biblia inasema ya kwamba kabla tulipokuwa tungali wenye dhambi, Kristo akafa kwa ajili ya dhambi zetu. Kabla wewe na mimi sijagundua ya kwamba Kristo ananipenda, wakati huo hakuwa katika dhambi, Kristo akanitengenezea njia. Christ worked things for me even before knowing that he loves me, even before knowing that he is dying for me. It was only known wakati alipokuwa katika msalaba na akasema yote yamekwisha, yote yamemalizika. Inabidi yeyote amkimbilie, inabidi yeyote amuinuliwe mkono na aweze kupatikana na yeye. Nasifiwe. What manner of love! Ni upendo wa namna gani ambapo Baba ametupa tu, na ndipo tuite wana wa Mungu. Inakuwaje unapogundua upendo? Inakuwaje unapogundua upendo yake? Inakuwaje unapogundua wema wake na unaanza kujua kweli anajali? Siku moja, sijui kama nimewahi toa hiyo ushuhuda hapa. Siku moja niliumwa na jino. Nikaumwa na jino kabisa. Hapo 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 mchana nikang'ang'ana, nikakuwa kazi nikamaliza. Alafu baadaye inapofika wakati ya kwenda kulala, jino ikakuwa kali. Saa 3, saa 4 naamuka nakaa. Badala ya kulala, masaa ya kulala mimi nakaa jino. Umewahi umwa na jino? Umewahi umwa na jino? Kama hujawahi umwa na jino, usitamani. Usifanye nini? Usitamani. Usitamani jino kuuma. Wala wameumwa nayo. Kuna watu saa 2, saa 1:30. Wakati hospitali inafagiliwa fagiliwa. Wako hapo unadhania ni kwa sababu ya malaria ama ni kwa sababu ya pneumonia, kumbe ni nini? Anataka ifanye nini? Ing'olewe. Nataka ambia daktari, ng'oa hii, ng'oa kabisa ndio nikuwe na amani. Ilikuwa hivyo kwangu. Jino. Saa 4, saa 5, saa 6, saa 7 bado niko awake. Na kesho asubuhi saa 2 nitakana nikuwe kazi. Jambo tu ikanikujia ya kwamba wewe uko na Yesu. Sio unasema Yesu ni rafiki yako. Sio unasema Yesu anajali, anakuwa na wewe. Sasa vile unaumwa na jino, sauti hiyo ikanikujia. Na actually I Ask the question. Nikauliza swali, Yesu, vile mimi naumwa na jino hivi, hata wewe naye unauma? Yesu, kama wewe ni wangu, kama wewe ni rafiki yangu, ili jino vile linanauma, hata na wewe unahisi kama mimi. Wewe umejiweka, Yesu umejiweka kwa kiatu changu. Are you in my shoe? Vile ninauma na jino. Unajua, inabidi Yesu ajitukuze. Inabidi Yesu ajitetee. Inabidi Yesu aone kwamba apewe utukufu. Si ndio hiyo tumesikia katika hiyo Matendo ya Mitume 4 mstari ya 13. Wakuu wakawa wenyewe wakajijazia ya kwamba ujasiri huu au Petero na Yohana wako nayo, inamaanisha si wao, they must have been with Jesus. Si wao. So ukichokoza Yesu lazima aonekane, lazima ajidhihirishe. Kwa hiyo jambo, ukimwambia Yesu kichwa hiki kinauma, ukimwambia Yesu mgongo huu, ukimwambia Yesu biashara hii naona inayumba yumba, na we mimi nikiwa wako, je, unaambatana na mimi? Je, wewe unahusika na mambo yangu? Ama wewe Yesu ni kukutana na wewe kanisani? Ama wewe Yesu ni mimi nikuinulie mkono nikuabudu? Inapofika mambo yangu, je, Yesu unahusika? I want to assure you, anahusika. Nikapata usingizi ingine yenye mimi sikujielewa vile nililala. Ilipokuwa saa 6 ya usiku, vile nilikuwa na jino likiuma, mimi nilikuwa naashiria very early in the morning. Nikiamuka mimi ni kwenda jino hilo ling'olewe. Ni kwenda nifanye nini? Jino ling'olewe. Lakini nilipokaribisha rafiki yangu Yesu na kuhakikishia mpendwa, nililala na nikaamuka saa 1:30, within 30 minutes nikajiandaa kwenda kazi. I want to assure you, up to this day, jino hilo halikung'olewa. Praise be to Jesus. Tazama ni upendo wa namna gani alilotupa Baba ili tuitwe wanao. Mimi sijui, I don't know what he did to the anatomy of my teeth. Sijui ni nini Yesu alifanya kwa maumbile ya jino hilo, lakini jambo ni kwamba badala ya mimi kuingia kwenda kwa dental unit ili jino ling'olewe, nilijipata tu niko nataka kusikia ni gani, hata tena nikashindwa kwani ni gani ilikuwa linauma, kwa sababu sasa zote zinakaa ziko sawa. Niliingia nikaripoti kazi na nikaendelea na kazi. Yesu ni rafiki wa kweli. Kwa hivyo ndio nasema ya kwamba ni living a life of being an overcomer, ya kwamba ni vyema na mambo tu ili tuweze kumaliza, nataka tu kutaja mambo machache kwa ufupi ya living a life of being an overcomer. Nataka kusema jambo la kwanza ambaye tayari nimetaja katika hiyo Yohana ya kwanza 3 mstari wa kwanza ni kwamba have a revelation about the love of God. Have a revelation about the love of God. Kuwa na ufunuo ya upendo wa Mungu juu yako ili kuishi maisha ya kuwa an overcomer, maisha ya ushindi. Have a revelation about the love of God, ya kwamba yeye anakupenda, ya kwamba tumeambiwa tazama ni upendo wa namna gani alilotupa Baba ili tuitwe wana wa Mungu. What manner of love has the Father given unto us that we should be called the children of God, the sons of God. And actually we are, hakika tuko wana wa Mungu. Tunajua ya kwamba all things work together for good to them that love the Lord, them that have been called according to his purpose. Ya kwamba mambo yote hufanyika kwa wema Ya wale ambao wanampenda Kristo Yesu. Sijui ni kwa nini jino hilo likafanyika hivyo, lakini mwishowe Kristo alijitukuza kwa mwili wangu. Kristo anataka kujitukuza kwa maisha yako. Anataka wewe umtambue na umwambie yeye. Umwambie yeye ni nani kwa maisha yako. Yeye ni nani kwa njia zako. Yeye ni nani kwa safari ya mbinguni. Wakati tumeanza mwaka, ukakuwa na maongezi, ukakuwa na kutabiriwa juu ya mwaka huu. Ukikuwa kwa ibada mahali popote, tarehe 31 Disemba ama hata tarehe 1, ni vision juu ya mwaka ya 2024. Vile mwaka ya 2024 ilivyokuwa baraka. Na maneno niliyoanakili, maneno niliyopata juu ya mwaka wa 2024 ni ya kwamba ni mwaka wa ushindi. It is a year of arising and shining. Bwana asifiwe. Sijui kama wewe ulisikia hiyo maneno. Kuna mahali ulipata mambo kama hayo kuhusu mwaka ya 2024? Ulipata mambo kama hayo? Mambo mazuri mpendwa. It is a year of arising and shining. Arising and shining iko katika kitabu gani? Isaiah 60. A year of arising and shining. Arising and shining. Tukaambiwa kabisa wazi wazi that arise and shine for your light has come. Inuka na uangaze kwa sababu nuru yako imefika. Inuka na uangaze, nuru yako imefanya nini? Imefika. Arise and shine. Actually, wana wa Israeli wanaambiwa, arise Jerusalem, let your light shine for all to see, for the glory of the Lord rises to shine on you. Inuka na uangaze Yerusalemu, wacha nuru yako iangaze, utukufu wa Bwana inainuka kwako. Nijaribu tu kuparaphrase, not exactly vile inavyosema kwa Kiswahili sababu ya muda. Inuka na uangaze mwaka huu wa 2024. Haijaenda sana, leo ni tarehe 28, then about 3 days then tuingie February ambayo iko na 29 days leap year, then March iko 31, April 30, May hivyo. So bado haijaenda sana mwaka. So hiyo maneno bado iko fresh. Hiyo maneno bado iko. Arise and shine. Hata mimi natamani Bwana, ukisema hivyo juu ya mwaka huu wa 2024 ambao nimeingia, arise and shine, mwaka huu mwaka wangu wa kuinuka na kuangaza, kwa sababu nuru ya Bwana inanifikia. Arise and shine. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya upendo wa Bwana. Ndio nikaona ndio tuangaze, inabidi kuishi maisha matakatifu, maisha ya kuwa mshindi. Unajua ni hasara mpendwa kusikia ya kwamba tunaambiwa arise and shine itakapofika 31st of December 2024. Haujaona hiyo arising and shine imefanyika kwa maisha yako, unaanza kuuliza, kwani hii mwaka ilitabiriwa watu wengine? Kwani kuna wengine specially ambaye mwaka inatabiriwa kwa ajili yao? Mbona nikaona hii, nikaona hii, nikaona hii, kila mwezi nikaona hii, nikaona hii. Kwani kutabiriwa kulionenwa ya juu hii mwaka iko wapi? Bwana asifiwe. As much as tumeambiwa arise and shine, mpendwa, kuna kanuni za Bwana, kuna kanuni za kuenenda naye.
Katika Januari, katika Februari, katika miezi yeyote, kuna kanuni ya kutembea na yeye. Mtu asipotembea na yeye, unafikiri itakuwaje kuona hiyo mwangaza yake ambaye ameagiza kwa ulimwengu kwa mwaka huu? Sitakuwa ngumu kuona. Jambo la pili ni know the power of the word of God, ili kuishi maisha ya kuwa an overcomer, ya kuwa mshindi. Have a revelation of the love of God, kwamba Kristo anakupenda, anakujali, ni upendo mkuu alikupa, unataka kutembea na yeye katika maisha yako. Anaposema arise and shine, mwambie ni wewe umeniagishia hii, saidia nitembee na wewe ili nipokee sehemu yangu. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, know the power of the word. Know the power of the word of God. Katika Warumi 15 mstari wa 4, Romans chapter 15 verse 14, the Bible says, the things that were written aforetime, these things shall come to pass. Tukisoma katika hiyo Warumi, Romans 14, Romans 15 verse 4. Such things were written in the scripture long ago to teach us. Such things were written in the scriptures long ago to teach us. And the scriptures give us hope and encouragement as we wait patiently for God's promises to be filled. Mambo yaliyoandikwa hapo awali ili kutufundisha, mambo yaliyoandikwa ambapo hata mitume wengine hawakuona, lakini sisi tumeona kwa wakati wetu ya kwamba Kristo atakuja, wakatabiri kusaliwa kwa Kristo Yesu. Hata Isaya anasema, maana kwa ajili yetu mtoto amesaliwa, kwa uwezo wa ufalme utakuwa begani mwake. Kwa ajili yetu mtoto amesaliwa, na mwishowe Yesu akasaliwa, akakuwa mwokozi wa ulimwengu, mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Kwa hivyo ndio Paulo anasema mambo yaliyoandikwa ili kwamba tuweze kujifunza aforetime, sisi tuweze kujifunza kutoka kwayo, tuweze kupata hiyo maneno itusaidie, tujue ya kwamba chochote kilichoandikwa kuna nguvu katika neno la Mungu. Ndio Daudi anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga ya njia yangu, ya kwamba neno lako lina nguvu, linaniongoza. Kama vile umesema arise and shine, vile umesema inuke na uangaza, nuru yako imefika, utukufu wa Bwana utakuwa juu yako. Na unaanza kutangaza ya kwamba neno lako lihuwa limeandikwa na litatimia kusudio lake. Kwa hivyo vile imeandikwa ya kwamba nitainuka na niangaze, hiyo ni yangu. Unaanza kutabiri na kutangaza ya kwamba hilo ni langu, itakuja kutimia. Hiyo ni yangu, itakuja kutimia kwa biashara. Hiyo ni yangu, itabidi itimie kwa kuinuliwa kwa promotion ambayo hiyo ni yangu kwa uponyaji wa mwili. Hiyo ni yangu kwa watu ya familia kuokolewa. Hilo ni langu, hivi na hivi. Bwana asifiwe. Kuna jambo na uko nayo moyoni, unataka Bwana atende. Mwaka bado changa, it's just only 28th of January, bado kuna miezi kadhaa mbele, ya kwamba mambo yaliandikwa ni ya kutufunza na kujifunza ya kwamba ni yetu, tunayachukua ni yetu, yatakuja kutimia. Psalms 119 verse 28 inasema, my soul melteth for heaviness, strength me Strengthen me according to thy word. Nasikia uzito, nasikia uzito, nasikia uzito katika mwili, nasikia uzito katika maisha, nasikia hata kama imetabiriwa, lakini sijui vile mwaka kutaenda, vile wiki, vile mwezi kutaenda. Nasikia uzito katika mambo, nasikia uzito. Watu tumetoka from back to school, peleka watoto shule. Tulisikia uzito hapa na pale. Daudi anamwambia Bwana, my soul melts for heaviness, strengthen me according to thy word. Nitie moyo kulingana na neno lako. Hayo yamefanyika, ukaniinua tena. Shilingi itakuja tena, imetumika, lakini nani? Fedha na dhahabu ni za nani? Bwana asifiwe. Fedha na dhahabu ni za nani? Ni za Bwana. A thousand cows on the hills, ng'ombe 1000 iko katika mlima, iko nayo mahali, anaweza achilia kwa ajili yake, anaweza achilia. Biblia inasema katika Zaburi 25 mstari wa 14, siri za Bwana ziko na wao wamchao yeye, na yeye atawaonyesha agano lake. The secrets of the Lord are with them that fear him, and he shall manifest his covenant with them. Siri za Bwana iko na wao wamchao yeye. Bwana asifiwe. Living a life of being an overcomer, kuishi maisha ya kuwa mshindi, inabidi kumtegemea Bwana ya kwamba atakuwa naye. Genesis chapter 21 verse 1 and 2. The Lord visited Sarah as he had said. The power of the word. Sarah aliambiwa wakati kama huu, baada ya kuishi miaka mingi bila mtoto, wakati kama huu panapo majaliwa takuwa na mtoto. Sara akacheka. Sara akacheka. Lakini neno la Bwana likatimia. Wakati kama a year later, baadaye unapoamini neno la Mungu, the power of the word, Sara akapewa mtoto wa ahadi. Bwana asifiwe. Isaka, mtoto wa ahadi. Jambo la tatu kimalizia, engage in strategic prayers. Engage in strategic prayers. Living a life of overcomer, we need to engage in strategic prayers. Maombi yaliyo na mwelekeo. Psalms 34 verse 4, ama maombi ya mpangilio. Psalms 34 verse 4, I sought the Lord and he heard me and delivered me from all my fears. Hatujui kuomba vile inavyotakana, lakini ni Bwana atakayetusaidia. Ni Bwana atakayetusaidia. Tumeambiwa arise and shine, lakini inaweza kuwa kwamba kuna misingi ndani yetu, katika maisha yetu, katika familia zetu itakayotuzuia tusi arise and to shine. Inabidi Bwana tunapojiingiza katika maombi atatuonyesha, mwana wangu tubu kuhusu mambo haya, mwanangu tubu kwa hii, mwanangu enenda hivi, mwanangu ombea familia yenu kwa sehemu hii, mwanangu kuna sehemu imekufunga wewe kwa familia yenu, kuna madhabahu ya aina hii imekufunga, mwanangu omba hii, mwanangu umfikie mjomba ama mfikie nani, msameane na yeye, mwanangu fanya jambo hili, mwanangu wewe uko na deni ya mtu, haujamaliza kulipa hiyo deni ya mtu, enda lipa deni ya wenyewe ndio tuendelee na wewe vizuri.
Prayer. Ni Baba atakayetuelekeza katika hiyo. Mwanangu, enda na hii. Mwanangu, umekosana na jirani. Mwanangu, niko nani, kwa nini hamuombani chumvi na ama hata kibiriti na jirani? Mwanangu, tenda hii. Mwanangu, enenda namna hii. Na unaona ya kwamba Baba anakuelekeza. Kwa sababu gani? Anataka we arise and shine. Sababu ya muda, jambo lingine la nne ni maintain a lifestyle and an atmosphere of joy. Ishi maisha ya kuwa na furaha, ishi maisha ya kuwa na amani, ambapo Nehemia mstari wa 8 mstari wa 10, Nehemia 8 mstari wa 10 inasema, the joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord, furaha ya Bwana ni nguvu zangu. Saa inakimbia. The joy of the Lord is my strength. Hiyo ni Nehemia 8 mstari wa 10. Habakkuk 3:17. Yet I will rejoice in the Lord and I will joy in the God of my salvation. Nitafurahia Bwana wa wokovu wangu. Yaani kuishi maisha ya kuwa na furaha, ya kuwa na amani. Mpendwa, sijui kama umewahi kukosewa na amani siku ingine. Kuna joy na kuna happiness. Happiness ni ile saa hii nikisema jambo la kufurahisha, sisi sote tunacheka. That is happiness, eh? Kuna kitu imekufurahisha. Hiyo ni physical, outward. Kuna kitu tu inakufurahisha. Joy ni ile ya ndani. Hata kama tumecheka kwa sababu ya jambo fulani limesemwa, lakini ndani kuna huzuni, ndani yako kuna huzuni, kuna kitu nzito. Mwanadamu hawezi jua hiyo. Mwanadamu hawezi jua hiyo. Inaweza kuwa kwa mume na mke hawezi asijue hiyo. Inaweza kuwa kwa mke na mume asijue hiyo. Inaweza kuwa kwa mtoto na mzazi asijue. Yaani amani, furaha ya ndani yenye mtu asipokuwa na inamsumbua yeye. Joy of the Lord. Nehemia anasema the joy of the Lord is my strength. Furaha ya Bwana ni nguvu zangu. Mpendwa, isifike mahali utokwe na furaha hiyo. Isifike mahali hiyo furaha isikuwe ndani yako. Inakuzuia kwa rise and shine. Inabidi kumwambia Bwana, nisaidie nikuwe na furaha hata nini litokee, nikuwe tu na furaha yako ndani yangu. Jambo lingine, engage the prophetic word of God. Engage the prophetic word of God. Nitasoma hiyo nikimalizia katika Mambo ya Nyakati wa Pili 20, mlango wa 20. Second Chronicles 20 verse 20. Early the next morning, the army of Judah went out into the wilderness of Tekoa. On the way, Jehoshaphat stopped and said, "Listen to me, all you people of Judah and Jerusalem. Believe in the Lord your God, and you will be able to stand firm. Believe in his prophets, and you will succeed." Naomba tu mpendwa asome hapo kwa Kiswahili. Brother Jackson, kama umepata Kiswahili.
First Chronicles.
Second Chronicles 2020.
2020. It says, inasema hivi: wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika; waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Bwana asifiwe. Mambo mawili, kudhibitika na kufanikiwa. Kudhibitika na kufanikiwa. Believe in the Lord your God and you will be able to stand. Kudhibitika. Alafu ya pili, believe in his prophets and you will succeed. Amini neno la manabii yake. Aliyetangaza neno ya kwamba mwaka huu ni ya kwa rais na kushine ni mtumishi wa Bwana. Ni yule ambaye amenena neno la Bwana, neno linalonenwa kwa madhabahu ya Bwana, iwe hapa, iwe kwa crusade, iwe wapi, wakati ambapo unasoma neno la Bwana na inalinganishwa na ile ulihubiriwa, unaanza kumwambia Bwana, naamini neno lako, naamini vile ilinenwa juu yangu, na ya kwamba nitathibitika, nitafanikiwa kwa sababu ya neno lako. Maneno haya ni yangu, ya kwamba living a life of being an overcomer. Nimeambiwa ya kwamba kuna mambo unaweza kuyafuata, kuna mambo mengi, lakini mimi tu nimekugusia hayo matano. Jambo la kwanza ya kwamba have a revelation about the love of God, ya kwamba Mungu anakupenda. Jambo la pili ya kwamba the power of the word of God, nguvu katika neno la Mungu. Amini neno la Mungu ambaye ameongea juu ya maisha yako. Jambo la tatu, strategic prayer, ya kwamba maombi ambaye atakuelekeza vile Bwana atakavyotaka wewe uenende, ya kwamba ombea hii mwanangu. Unapokuwa katika uwepo wa Bwana, kuna mahali atakuongoza utubu, ya kwamba mwanangu, tubu kwa ajili ya hii mbele yako kwa miezi mitatu iliyo ijayo, kuna mambo nimekuahidia, lakini kwanza mwanangu, tubu, tubu kwa hii na hii, na yeye anakuelekeza. Je, jambo la nne ndio hiyo tumesema ya kwamba maintain a lifestyle an environment of joy. Ishi maisha ulio na furaha, usiruhusu furaha ikutoke ndani. Na jambo la tano, amini neno la Mungu utathibitika, na pia amini manabii wake nawe utafanikiwa. Ningependa tu mtu aweze kusimama, sababu masaa yetu yameenda. Kama unaweza kumwambia Bwana kitu kwa ajili ya neno hilo, mimi sijui wewe umepata nini, lakini mimi tu nimenena hapo mbele. Sijui kama hili neno limekusaidia, sijui kama kuna kitu unaweza mwambia Bwana akusaidie katika mwaka huu ambao imetabiriwa ni mwaka ya kurai kwa rais na kushine. Na kwa hivyo tumetiwa moyo asubuhi ya leo ya kwamba ili tuweze kuinuka na kuangaza, inabidi tuishi maisha ya ushindi. Si unaweza kumwambia tu Bwana kitu ya kwamba yeye anastahili. Asante mfalme wa amani kwa ajili ya asubuhi ya leo. Ni wewe unatupenda. Neno lako Bwana limenishauri asubuhi ya leo ya kwamba tazama ni upendo wa namna gani ambalo umenipa ndio niitwe mwana wa Mungu, na ndivyo nilivyo Bwana. Sikujua upendo wako, ni wewe uliachilia kwa maisha yangu, ni wewe uliachilia kwa kanisa lako ya kwamba tuitwe wana wako. Hatujui vile tutakuwa utakapojidhihirishwa, lakini neno lako linasema ya kwamba tutafanana na wewe, tutakuwa pamoja na wewe kwa kuongojea Bwana kunyakuliwa na wewe, na kama kanisa lako mtakatifu na mfalme wa amani, twatamani kuenenda na wewe katika mwaka huu ambao tumeambiwa Isaia kwa rise and shine.
Kuna mambo ambayo inatakana tuyajue, tujue nguvu katika neno lako, tuamini neno lako e Bwana, tutathibitika. Tuamini manabii wako, tutafanikiwa. Ukatusaidie Bwana, tufuate neno lako Bwana, utuneemeshe, utuhurumie, kusije wakati mwingine wowote amani na furaha yako itoke ndani yetu. Wakati ambao tutakosewa na furaha yako, tutakuwa na huzuni, kutakuwa na kusumbuka, kutakuwa na kuhangaika. Lakini wakati tutakuwa na furaha yako, ambapo mtumishi wako Nehemia anasema furaha ya Bwana ni nguvu zangu, furaha ya Bwana ni nguvu zangu, furaha hiyo ienende na mimi, furaha hiyo ienende na kanisa lako, furaha hiyo ienende na kila mmoja wetu katika maisha yetu ya siku baada ya nyingine, katika maisha yetu ya kila siku. Furaha yako itembee na sisi, neema yako iendele na sisi. Maneno yanayokera, maneno tusiyoyajua, ni nani atakayetuhurumia? Ni wewe mfalme wa amani, ni wewe mwenye nguvu zote, ni wewe mwenye fadhili zote. Katika jina la mwanako umetutia moyo Bwana ya kwamba tukuwe na strategic prayers, tuanguke mikononi mwako, hatujui kuomba vile inavyotakikana. Ni wewe utakayetusaidia mahali twahitajika kutubu, mahali twahitajika kuvunjika mbele zako. Mtumishi wako Daudi akawa anasema Bwana ya kwamba the sacrifice of the Lord is a broken spirit and a contrite heart, a contrite heart and a broken spirit you will not despise, O Lord. Roho ambao umevunjika na moyo ambao umevunjika, moyo ambao umebondeka, hautaudharau mfalme wa amani. Tuneemeshe tena mara ya pili, tuvunjike mbele zako katika maisha yetu, tuvunjike mbele zako siku baada ya nyingine, ni maana twatamani kula Bwana mema ya nchi. Tunasema ya kwamba mkikubali na kutii tutakula mema ya nchi. Baada ya kutuambia let's come and we reason together, baada ya kutuambia njoo tusemezane, unasema ya kwamba tukikubali mahali utataka kutuongoza ya kwamba tuvunjike, tuangalie katika madhabahu za familia zetu, katika madhabahu za maisha utakapotuelekeza ili kuvunja madhabahu hayo. Unasema ya kwamba tukikubali na kutii tutakula mema ya nchi. Asante mfalme wa amani. We give you praise. Worship. Wakaribisha mtumishi.
Asante Yesu, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Tunalishukuru jina lako ni kwa sababu Bwana kuzungumza nasi. Tamaa yako Bwana ulituita katika Bwana tukaweze kuwa washindi. Na hiyo ndio tamaa yetu hata katika asubuhi ya leo, ya kwamba utufanye tuwe washindi. Bwana, naomba kwamba ukatuelekeze katika makusudi ya neno lako katika mioyo yetu, ili baada ya siku Mungu tukaweze kuishi katika hali ya kuwa washindi. Tunaporuhusu neno lako kuwa sehemu yetu, tunapokuamini unabii pamoja na neno lako, tunapokutafuta wewe katika maombi yetu, Bwana unatufanya washindi. Na hata Bwana tunapokutafuta wewe katika furaha, mioyo yetu inapojaa furaha ni kwa sababu ya kutumikia, ni kwa sababu ya kukujua Bwana. Hiyo ndio kile ambacho umetuitia. Hata katika asubuhi ya leo ninaomba Bwana ukadhihirishe uwepo wako katikati yetu, ili kila mmoja mahali hapa akaweze kuangaziwa ya kwamba Bwana ulituita ili tuishi maisha ya ushindi, si maisha ya kugairi, si maisha ya kuteseka, si maisha ya kukosa tumaini. Umetuita katika ushindi. Na kwa hivyo Bwana, kila wakati wote Roho Mtakatifu wa Mungu tujulishe na ujifunue kikamilifu ndani ya mioyo yetu ya kwamba Bwana ulituitia.
Na hata kuwa washindi. Na kwa hivyo Bwana, kwa sababu ya kutufanya kuwa watoto wako, sisi ni zaidi ya washindi kupitia Kristo Yesu uliotupenda. Kupitia upendo wa Bwana, ndio maana Bwana unatuuliza na katika siku ya leo, ni upendo wa namna gani ambao Bwana ulitupenda ya kwamba tuitwe na hata wana wako katika asubuhi ya leo. Na kwa hivyo kupitia kwa wana wako unatufanya kuwa washindi katika jina la Yesu. Nahitaji kunena kutabiri kila mmoja kwa sababu ya kufanyika kuwa wana wa Mungu, sisi ni washindi ndani ya Kristo Yesu. Na kwa hivyo acha utawala wako uwe pamoja nasi. Fungua macho yetu kila wakati, tuwe na uhakika kwamba Bwana uko pamoja nasi katika struggle, katika maisha, katika ugumu tunayopitia katika maisha. Hebu tuone kwamba wewe uko pamoja nasi, na ni kwa sababu uko pamoja nasi Bwana umetuhakikisha ushindi katika maisha yetu. Asante Kristo Yesu, ni kwa sababu wewe ni Bwana na wewe ni Mungu na unatenda makubwa. Kupitia jina la Yesu tunaomba tukishukuru. Piga Yesu. Asante. Asante. Keti. Bwana ametuitia maisha ya ushindi. Tunapozipata interview kati ya hizo tano ambazo tumepatiwa, inathibitika kwamba sisi ni washindi. Amen. Ambia jirani yako wewe ni mshindi. Ni kwa sababu kuitwa mwana wa Mungu, hiyo ni ushindi. Hiyo inatupa ushindi. Kwa sababu ni namna ile hiyo inaanza kwa kuuliza swali, ni upendo wa namna gani ambao Mungu alitupenda ya kwamba sisi tuitwe nani? Wana wa Mungu. Tulikuwa maadui wa Mungu, lakini kupitia upendo ambao Biblia inasema kwamba tungali wenye dhambi, Kristo akafa kwa ajili yetu. Hiyo ndio upendo. Bwana alitupenda, alinipenda mimi na wewe. Tungali wapotofu, tungali hatujulikani, tungali tukiwa si kitu, lakini Bwana alitupenda. Hiyo ndio upendo ambayo inatupa sisi kuwa washindi. Amen. Hatushindi ni kwa sababu sisi ni nani? Tunashinda ni kwa sababu ya sisi kufanyika wana wa Mungu. Haleluya. Ni wana wa Mungu tu ndio washindi. Ni walio ndani ya Kristo Yesu ndio washindi. Kwa hivyo Bwana akaweza kumbariki mjoli wake, ni kwa sababu ya kutunenea neno hilo kwamba sisi ni washindi.